Mengi yamezungumzwa na sikuwa hapa. Mengi yamesemwa na sikuwa hapa, na wengi wamefika, ingawaje kuna bwana mmoja hakuweza kufika hapa, na ndio sijana Sultan, tunaomba ufike hapa. Ni huyu Sultan, nani certificate? Atapewa certificate yake ni Ustadh. Ustadh Juma, Ustadh wetu wa Karai. Karai nini? Haya, shukrani. Mimi nilikuwa nitaongea mambo kadhaa, lakini unajua sasa maneno yakiwa mengi sana yanapiga ukuta yakianguka. Hata jaribu kufupisha sana. Nazo tumbo ziko katika emergency. Unajua tumbo ndio ina control kila kitu. Nilipokuja nilisikia neno la kwanza kusikia tu ni yule shehe aliyekuwa akizungumzia habari ya vijana na wanawake kama ni rafiki, na mambo yakaenda kwingine. Na hiyo ni moja katika zile topic ambazo nilikuwa nizizungumzia, lakini nasikia yamezungumziwa. Na ni muhimu pia kukumbushana tena kwamba mujiepushe na tabia za TV, mujiepushe na tabia za simu ambazo zinakucharge au zinakuprovoke uingie katika tabia mbovu, tabia mbovu za wanawake na wanaume. Katika sheria za Kiislamu ni zina, si ndio? Na katika nchi ya Kenya pia kunayo sheria inasimamia hiyo. Kuna sheria, si watu wazima tu ambao wanapelekwa kotini. Katika sheria ya Kenya kuna sheria za rape, nini nini, vitu zingine hiyo unasikia incest. Alafu pia kuna sheria ya watoto. Watoto mkisikizana mfanye mambo hayo, kuna yule atahukumiwa zaidi kwa kitu kinaitwa rape. Mumesikizana, lakini atahukumiwa kwa rape. Na itaenda vipi? Mumesikizana wawili, hata kama ni kijana alikuweka, wanasema kuweka box. Kama ni kijana alikuweka box na wewe msichana ukakubali, ikienda kotini itaangaliwa umri, itaangaliwa umri, ni yupi mkubwa wa kuzaliwa. Hamna vitambulisho, lakini mna birth certificate, si ndio? Itaangaliwa tarehe. Ikiwa mmoja amezaliwa leo, mwingine akazaliwa kesho, wa leo ndio atahukumiwa kwa rape. Ikiwa ni msichana ndio mkubwa kwa umri, anashtakiwa kwa kumbaka mwanaume. Mnashtuka? Ndivyo ilivyo, na ndio sheria. Halafu sheria inasema, na ni kwa wazazi wote na kila mtu ambaye anasikia katika hichi kipaza sauti, itakapotokea jambo hili la ubakaji, rape, msikimbie kumuosha yule msichana au kijana, msimuoshe. Sheria inasema hivyo, na ni medical. Msimuoshe, achukuliwe hivyo hivyo, apelekwe hospitalini apime. Mkimuosha mmefuta nini? Evidence. Nguo zake msifue wala msizifanyie chochote, zikujeni vizuri, muweke kwenye karatasi ya pepa. Hapana paper bag ya plastic, usitumie plastic, tumieni karatasi kama ya unga, mwifunge vizuri. Mkifunga kwenye karatasi ya plastic, zile germs zina suffocate, zinaoza, alafu haitaonyesha. Umeelewa hivyo? Kwa hivyo mkisikia imetokea mambo.
Mseme hapana, hizi nguo leteni iwekwe kwenye karatasi. Kama hizi certificate zangu siko mahali kwa bahasha, unaweka kwenye karatasi, inafungwa. Yule amebakwa, hata kama ni kijana asioshe, apeleke hospitalini. Hapo ndio mtapatikana ushahidi. Umeshika hiyo? Lakini mjiepushe na mambo hayo kabisa, na mwende mfundishe watoto wengine, mwambie hiyo tabia tungojee mpaka tubalehe, tutakapokuwa wazima ndio tutafanya nini? Tutaolewa, tutaoana kisheria na tusonge mbele, sivyo? Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nadhani pia mmezungumzia habari ya drugs, si ndio? Maana hiyo ndio kitu kikubwa sana. In fact nimechelewa nikitafuta sigara nyingine inavutwa na watu na ni vijana. Nimekuwa katika shule kadhaa, nimeweza kusimamia mashule kuanzia mwaka 90 na 1980 93 katika mashule tu hizi nilikuwa katika board, na nimeona mengi sana na nimepata mengi. Nimenyang'anya vijana wadogo kama, hebu simama wewe. Haya, vijana kama hawa walikuwa na kalamu, mwalimu anasema ni maka. Unaona ile maka huandika kwenye bodi, mwalimu anadanganya ni maka, watoto wanakaa nayo. Sasa mimi kwa bahati nikaiona ako nayo, anashika anaweka mdomoni, ati ni maka. Nikaangalia nikamuuliza, wewe ni nini hiyo? Ah, ni maka. Nikamwambia hebu nione. Kuiangalia maka iko na nini? Iko na nib yake, si ndio ile anaandikia? Hiyo haina nib, iko na shimo katikati. Nikamuuliza hii ni nini? Hebu niambie. Alafu nikiangalia pale juu inatoa mvuke kama vile maji yakichemka, mvuke. Ndio mara ya kwanza kuiona, ilikuwa mwaka gani? Ndio nafikiri miaka 6 hivi. Nikaichukua nikasema hii hapana, hii lazima niangalie nijue ni nini. Kitu kinatoa mvuke na mtoto ana nini anacheza nayo. Nikamuuliza mwalimu, akasema hiyo ni maka. Nikamwambia this is not a marker pen. Nikamwambia angalia, si inatoa nini? Vapor. Mimi maanake ni fundi, nikachukua screwdriver kidogo, nikafungua, nikafungua, nikakuta kuna betri rechargeable, kuna element coil ndogo imezungushwa kwenye pamba, na ile pamba ina maji. Sasa ile na iko na switch, ukiweka switch on, ile element inapata moto, inachemsha yale maji taratibu, yanatoa mvuke, unavuta. Nikaenda kwa mtandao, nikaona inaitwa vape, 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 inatoa vapor. Kumbe zile ingredients ziko pale ni drugs. Mwila mjai kuona? Nani ashawahi kuiona hiyo? Nasikia mna. Hebu inua vizuri. Ni drug. Na watu wanadanganywa aje? Ni smokeless cigarette. Hiyo ni moja nilipata katika shule. Siku moja niko kwenye Land Cruiser ya polisi nyuma, imebebwa, sio ati mwizi au nini. Tulikuwa tunaenda kusuluhisha shamba, mambo ya mashamba mahali. Nimekaa mchana mwisho, nikashika kiti, nikaona kitu kinaruka ruka. Nikaangalia, nikaona ni hiyo. Nikasema hii ni wape? Nikasema hapana, wacha nipate ushahidi mwingine pia wa kufundisha watoto. Nikaiba, niliiba kwenye gari ya polisi. Nikaweka mfukoni. Nikaweka mfukoni. Nilionyesha watoto pia. Hiyo ni type nyingine tena. Hiyo ina flavor ya strawberry. Ile ya kwanza ilikuwa haina ladha yoyote. Hiyo ilikuwa na strawberry, kuna ingine iko na mint, kuna ingine chocolate, kuna vanilla. Aina gani? Strawberry, vanilla, chocolate, maembe, watermelon. Wewe ndio unazijua. Sasa vitu kama hivi ukikutana navyo ati gusa gusa, Mpya latest, msikimbilie. Wewe mtu wa mshamba, wewe kula tropical Big G, lakini sio bomba, si ndio? Hakuna tofauti kati ya bomba na Big G chewing gum. Hamjui? Na msijue, msitake kujua, sivyo? Msitake kujua, sawa? Msijiingize katika hiyo. Maanake madawa ya kulevya ni mengi sana, ni nyingi nyingi nyingi, zinakuja kwa njia nyingi. Sisi Waislamu tunajua pombe, bangi, alafu tunasema ati manake Waarabu wanatafuna gati, si dawa ya kulevya. Lakini dawa miraa ile zile chemicals ziko ndani yake ni madawa ya kulevya. Wanasema haijaandikwa katika Qur'an. Mmoja aliniambia haijatajwa kwenye Qur'an, nikamwambia very good. Kwani chukua cocaine, kwani chukua bangi, kwani chukua chang'aa, haijatajwa jina kwenye Qur'an, au sivyo ustadhi? Kwani utumie, maanake haijatajwa jina kwenye Qur'an, lakini wewe unajidanganya akili yako. Unajidanganya akili yako. Kwa hivyo inshallah, najua mmeelezwa mengi sana, mjiepushe na nini? Mambo ya drugs, marafiki. Kwanza hii kutembeleana manyumbani. Umetembelea rafiki yako nini nini, hamjui vizuri, unakuta anakupikia chai au anakuwekea juice yako special. Usichukue hiyo. Na hata usimwambie kunywa alafu ninywe. Pengine ni addict. Ashakuwa addicted, atakunywa uone kwani si mbaya na wewe unywe, kumbe ndio umeanza. Na wewe mwenye kunywa mara ya kwanza inampatia madhara zaidi, maanake atalewa zaidi. Sasa tuingilie mambo yaliyotuleta hapa. Mumesoma na mumefuzu. Kufuzu ni kupewa certificate. Ukishapewa certificate hiyo umefuzu. Naomba sana mwende mtumie mlioyasoma. Hizi vitabu nina vitatu, na wakati nikitumatuma na Ministry of Education kwenda mahali nini nini, tulikuwa tukifanya siku tatu, lakini najaribu ku summarize, na ile nita summarize ni kwamba haya yote mmesoma, mumeelewa, na kila mmoja anajua ni wapi atashikilia zaidi, ni wapi labda itamponyoka. Lakini ni kitu gani kitakufanya ujue utashikilia wapi vipi, na ile itaponyoka ungeishika vipi? Ni kuangalia hali ya mazingira vile yalivyo, marafiki, jamaa na nani wanaokuzunguka hao. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi. Na kwanza ni kuanzia nyumbani. Kuanzia nyumbani ndio utaangalia. Maanake moja ya zile vitu ambazo hufanya mtu ama mtoto au mtu mzima akasoma au akafanya kitu kwa kufaulu, kinaanzia nyumbani. Kinaanzia nyumbani kwetu. Na ni lazima mtu ku-identify. Uta-identify aje mambo ambayo yanakufesi wewe ili uweze kufaulu? Ni vitu gani zinakuface ambazo zinakufanya ufail? Challenges gani unazipata ili ufaulu ama kufail? Tuchukue kwa mfano Islamic societies, mitaa ya Waislamu, maanake sisi ndio tuko hivyo, tunaishi kipamoja Waislamu. Sababu cha kuishi pamoja, maanake tunaambia tuswali pamoja na tushirikiane, ndio sababu tukawa tunaishi pamoja, sivyo? Sasa uangalie tunavyoishi, tunaishi vipi? Tunahimizana kusoma, tunahimizana kufanya kazi, tunahimizana kuwa wabunifu. Vitu kama hizi ndizo watu wanatakiwa waangalie. Na hii kwa kawaida ndio inaitwa culture in a society. Tukiangalia culture yetu ya society ya Kiislamu, Haya na tuongee hapa. Hii maana hii shamba ya huku udongo ushakuwa mbaya, naweka mbolea hazikui, naenda kutafuta mahala pengine shamba lilime vizuri. Au nasema urongo? Si ni kweli? Sisi hizo hatuzungumzi. Tukikutana tutamzungumza ustadhi wengi, ustadhi mtamzungumza asubuhi mpaka jioni. Kesho mwamke tena mshikishe ustadhi na mwingine mwashikanishe sasa, yaani ustadhi atolewa, mwingine aingie yule. Hiyo ni culture, na culture kama hizo ndio zinatakiwa ziondoke. To majlis. Unajua majlis? Watu wanakaa kikundi hivyo ito. Unajua ni nini? Eh? Watu wa kutafuna miraa. Wakitafuna fanya nini? Vumbi inaingia kwa pua. Unajua msa eh? Vitu kama hizo jiepusheni nazo. Ni zile vitu zinaitwa retrogressive, zinakurudisha nyuma badala ya kukusongesha mbele. Kwa nini msiseme huku kwetu babangu yuko hivi, mama yuko hivi, wamejitahidi lakini hatujainuka. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie niwainue wazazi wangu. Sio mimi nataka nikiwa mkubwa baba nijenge kakeja baadaye. Si mnaita keja? Sijui ni keji ndio mkaipata Kiswahili. Eh? Eh, nataka karumu. Manake mnapokaa mnakutana na wale walikuwa na cages mbeleni, alafu wanawaambukiza hiyo. Lakini ukikaa na wengine nakwambia sasa mimi naona nimekuwa mkubwa, wacha niongee na fadhe nijenge nyumba moja hapa na nijenge, nikae, nioe, nikae na familia yangu. Kitambo na mimi niweze kufanya nini? Kujinunulia yangu, sivyo? Hapo uone utakuwa na faulu. Mtihani unatoka, mnakutana, mnauliza, mtihani ulikuwaje? Hii shule hapa kwetu imefanyaje? Kama kwetu huko ni shule ya Muslim, ni ya community. Nimekuwa nikiongea na watu mmoja mmoja tu, hakuna mtu anauliza results zilikuwaje shule hii mpaka wa leo. Nina history ya shule tangu niwe huko, points zote imepata, zile imepata kila mwaka, na top 5 students kila mwaka wamepata points ngapi? Lakini uliza wale watu wanasema hii ni Riruta Muslim, Dagoretti Muslim Primary School ya kwetu huko, ulize wenyeji wanaosema shule ni yetu, hebu niambie mwaka jana watoto walipita wangapi? Ni points ngapi? Hakuna hata moja. Lakini what is trending there? A very stupid thing. Unajua nachanganya mambo yote Uislamu. A very stupid thing. Hii skuli hata kama baba zetu ndio walinunua haitufaidi, kwa sababu wanafunzi ikitoka ilikuwa wanafunzi 49 na wasokuwa Waislamu walikuwa 950. Ni small community. Wazazi wakanunua shule ili isaidie wa huku na wasokuwa Waislamu. Nitawapa kidogo historia ya Mtwapa. Ilikuwa kuna shule moja tu ya Catholic na walikuwa hawachukui mtoto ambaye Tumesoma tukapita sana au tukaanguka, tunaona haitufai, ati iuzwe tugawane nini pesa. Ustadhi unalia nini? Iuzwe tugawane pesa. Sasa tukakuwa kwenye akili, nikamwambia nyinyi hizo pesa mtafanya nini nazo? Si kila ploti ipatiwe. Wacha nazungumza maanake mimi nimegeneralize our culture. Kila ploti ipatiwe. Nikaangalia nikamwambia, wewe unasema ploti ipatiwe, nyanya ni mzee sana, mama naye is just like you, si utawarusha? Hapana, hapana, hapana. Okay, ukipata utafanya nini nazo? Sitaangalia vile nitajiendeleza. Nikamwambia basi kabla haijauzwa angalieni vile mtajiendeleza alafu ndio tuuze. Utashikaje pesa nyingi milioni 1 hivi na hujapanga pale, si zitaisha? Nikamwambia hao wazee walichanga wakanunua. Kwa nini msiseme basi tuuze au tufunge shule hii ibomolewe tugawane watu wajenge manyumba, au tutoe shule ijengwe estate kubwa, badala iuzwe tupate pesa. Wajua hizi ndio mentality. Mimi nimetembea area nyingi mitaa mingi ya Waislamu. And the culture is the same. The culture is the same anywhere. Ndio naona Muislamu tena akiingia mtaa wa Waislamu kidogo ameshashine. One week ameshine. Maanake hakuna kitu kipya cha kusoma. Kitu atasoma kipya ni majina ya marafiki wageni. Sasa vitu kama hizi natakiwa tufanye nini? Nyinyi ndio mtabadilisha. Nyinyi ndio mtabadilisha the society. The present one iko wale wamerot na kule wanajiingiza katika road. Taja vijana niwaulize, kuna vijana wa Karai hapa? Wakubwa. Wao katika ile wanafanya farming. Farming. Hakuna yoyote.
Hao wako.
Haweko. Ningewachallenge hapa, lakini nitawachallenge mkwe Kenya. Wakaja wakaniomba kiwanja, walime, nikawapea. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ustadhi akaniambia zenu. Alafu mnaziavoid. And how are you determined to learn and progress in life? How are you determined? Shirikiana na wengine ambao wameendelea na kufanya mambo yao kwa njia nzuri. Copy from them. Msione ati mtasijui mtaitwa nini, mwegerekani. Hiyo msijali hiyo. Kuna vitu zinaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa SWOT. S W O T. Ushasikia hiyo? Una kalamu na karatasi? Uandike S alafu chini W O T. Ndio nitazungumzia hiyo alafu nimalize, maana nyimbo zime nini. Hata sura naona zimebadilika. S stands for strength. Nguvu yako iko wapi katika kufaulu katika shule, katika masomo, katika maisha? You are supported by your parents, hiyo ni nguvu moja. Kulishwa, unalishwa, hiyo ni nguvu nyingine. Unaishi katika nyumba, hiyo ni nguvu nyingine. Unasoma katika classroom, that is another strength, si ndio? Opportunity ndio hiyo. What do you have around the school au around your house or around the community ambazo zitakufanya uinuke? Identify them. Vitu za maana. Mko na walimu wazuri, that is one point. Uko na nani? Nisema uko na fundi atanisaidia kutengeneza kakitu au atanionyesha, si ndio? Hizo ndizo nini opportunities. And the weakness ndio hiyo nimetaja mbele, sivyo? Weakness. Society ndio hiyo wanapotezana. Usikubali kunini kupotezwa hivyo. And the other one is threat. T.
Sasa yale ambayo mmesoma hapa leo na jana na juzi na Ijumaa, put it in practicals all the time. Chukueni ndio guidance yenu ya kila siku katika kila jambo ambalo mnalifanya. Na mkiona any threat, keep off, avoid it. And I'm telling you, mtainukia kuwa watu wazima ambao wako responsible, focused and successful. Tumeelewana? Tumeelewana? Najua beti saizi zimeisha. Najua beti ni kubwa, beti ya kila kitu cha. Naona sura. Kwa hivyo sitazungumza sana, nitamalizia hapa na kitu kikubwa cha kwanza kabisa, kama vile nilisema, ninawashukuru sana wenyeji wa hapa wakiongozwa na mama na mtoto wake. Niomba Mwenyezi Mungu awawekee hao wazee, waone ni nini kinaendelea hapa, kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu awape jaza yao kabisa. Maana kama si malezi yao walilea wa jamii yao kwa maadili ya Kiislamu, hawangefikiria kitu kama hichi.
Nimeongea kusema
Wangesema tuweke shopping center hapa, tufanye sijui kitu gani, lakini waliweka first thing a mosque, and very tena a very beautiful mosque kama hii, na tunaomba tuitumie sana, tunaomba tuitumie sana ili iwe mfano kwa wengine, na hiyo ni tablighi ya kuvuta wengine katika shughuli kama hizi.
ndio watoke, ndio wanashughulikia.
Nitawapa kitu ili tuone kwenye kikao kingine kama mtakuwa nini mmeitimiza. Hiyo nimefikiria nilipokuja hapa. Kuna mbegu nimekuja nazo, nilikuwa nitampa mama, nilikuwa nitampa ustadhi, na zingine nitapeleka Karara kwa watu wengine. Ya maharagwe, fiwi, wajua fiwi? Au wajua tu wifi? Fiwi ni njahe. Na nini hizi za green hizi, jina lapotea, si kunde. Dengu. Hiyo nilipewa na rafiki yangu mmoja kwa ministry, kwa agricultural research. Ukipanda mbegu moja ya haragwe inapanda juu, inaenda mbali kwenda mpaka huko, na kila tawi inatoa nini. Nilipanda tatu, zile zilimea, nikapanda mbegu pia. Sasa generation ya tatu ilikula kidogo na nikaweka mbegu zingine. Sasa mimi nitawapatia mbegu hata kama ni mbili mbili, mwende mpande kwenye nini mkenda mahali hakuna mbuzi, mpande mumwagie maji tu kidogo kidogo imee, na mkichelewa kidogo haya maharagwe ikikauka inapasuka pa, alafu inaanza kumea tena, ni magic. Sasa mpeleke nyumbani na mwambie wazazi, hizi mtu angalie, sio waangalie nyinyi, muangalie. Hiyo sasa tutapima responsibility. Next class itakapofanyika, nataka mtu aje na mkebe mdogo hapa kuna hizo mbegu, sivyo ustadhi? Ndio tuone kama kweli mmefaulu, kama mmefuata masomo. Tuko pamoja, naona wengine wamesmile. Sivyo? Mungu anatupanga hapa, nitawapatia kila mmoja nitampatia akapande nyumbani, alafu nitamwachia mama yake, ustadhi nitampatia, na wengine kidogo nitawapatia inshallah. Kwa haya machache, sina mengi ila kumwomba Mwenyezi Mungu.